Aya, na naomba uanze moja kwa moja kujieleza, unaitwa nani?
Sawa. Ya. Kwa majina naitwa Fredrick Ali Sanga. Biashara zangu zilikuwa hapa Buguruni. Kulikuwa na biashara ni eneo ni moja karibu na Mama Wahenga, na nilizipata hayo maeneo kufanya biashara kwa sababu nilikuwa pia ni mwajiriwa kwa Mama Wahenga. Kwa pembeni yake nikawa nimefungua biashara za aina mbili, moja ikiwepo ya mtoto wangu wa kiume na nyingine ambayo ilikuwa ni ya kwangu ya wakala. Buguruni opposite na Mama Wahenga, maarufu FNJ Hardware. Mama Wahenga. Ya, siku ya tarehe 29, kwa kuwa tulikuwa tumeshakwisha tangaziwa na serikali kwamba tunatakiwa kuwepo nyumbani, baada ya kupiga kura basi turudi nyumbani na maduka tufunge. Kwa hiyo yale maduka yote mawili, la kwangu na la kijana wangu, tukawa tumeyafunga. Moja lilikuwa wakala wa M-Pesa, Tigo Pesa pamoja na mabenki, alafu moja la vitu vidogo vidogo vya nyumbani, visabuni, unga, nini, sukari na vitu vingine mbalimbali pamoja na maji. Kwa hiyo tukawepo nyumbani kwa utaratibu tuliopewa na serikali. Kwa hiyo nikapigiwa simu na mlinzi wa dukani kwa Mama Wahenga, akaniambia, Kaka Sanga, maduka yako yote mawili hao waandamanaji wamekusanyikia hapa kwako hivi saizi wameshaanza kukata, wanayavamia, wanatoa maji, wanakwenda hapo sasa, wameingia, wanaingia ndani hapo hapo. Kwa sababu CCID wa Buguruni ni rafiki yangu, nikampigia simu nikamwambia, kaka, naomba unisaidie pale ofisini kwangu wameshavamia waandamanaji hivi, wanakatakata zile waya, wanaingia ndani, wanachukua maji, wanachukua kila kitu, naomba unisaidie kufika pale. OCD wa Buguruni akaniambia, kaka, tumejitahidi sana kupambana na hawa watu kibinadamu, tunashindwa kwa sababu kuna wakati tunabidi sisi tumeanza kukimbia, yani unawasogelea baadaye unapambana nao, inabidi mkimbie kunusuru maisha. Kwa hiyo siwezi kukuahidi kwamba tutafika pale tutanusuru ile mali, hatuna namna. Na pale nilikuwa nimefunga kamera pamoja na alarm, lakini alarm haikusaidia. Waliingia pale kwenye wakala wakachukua, wakavunja, wakabeba sefu, wakaenda wakaivunjia nje duka lenyewe. Waliingia pale madukani kwa kukatakata zile, walikatakata wale, hawakukata kama kufuli, walikata zile grill zenyewe, wakaingia wakabeba kila kitu, hawakusaza kitu, mpaka taa wakang'oa, wakang'oa IC, kila kilichopo dukani. Na hapa palikuwa na wakala, wakabeba meza, wakabeba kila kitu, mashine zote wakang'oa, mpaka taa za juu, kila kitu waliweza kung'oa. Hakuna walichosaza kwenye maduka yote mawili. Freezer ziko, mafreezer, friji, kila kitu walibeba. Kwa hiyo nikawa na kwangu mimi niliumia sana, kwa sababu tulivyoambiwa turudi nyuma na serikali tukae nyumbani, tuliamini ya kwamba mali zetu zitalindwa na serikali kama kutatokea chochote, kwa sababu tulikuwa tayari tumeshaambiwa sasa ondokeni. Ina maana kama tungelikuwepo sisi wenyewe pengine tungeliweza kusema kitu. Sasa kwa sababu tayari tulikuwa tumeambiwa rudini nyuma, kaeni ndani. Kwa hiyo tulikuwa tumekaa ndani, tumeachia kila kitu mikononi mwa serikali. Kwa hivyo tusikia kwamba pamevamiwa, alafu na serikali wanasema kwamba, nikapiga simu polisi, wanasema hata wao wenyewe hawawezi kusogelea. Kwa hiyo wakaacha mpaka zikaisha. Na bahati nzuri kuna bwana mdogo mmoja ambaye ni askari pia alikuwepo upande wa pili kama kwa upande wa usalama, naye alijichanganya kwenye makundi hayo, lakini kwa mambo ya kufuatia usalama, kwa nchi ya usalama za kiusalama, na yeye anasema hapa, kaka Sanga, hapa anapokuambia polisi wanakimbia. Ni kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na unakuwa umebeba mabango yanayosema kitu fulani, Lakini hii ya kwenda kuvunja maduka yetu na kutuacha kwenye hali kama hii sasa hivi ya kiuchumi, ule ni wizi tu kama wizi mwingine, ni wizi kama wizi mwingine, ni uhalifu kama uhalifu mwingine, kwa sababu mtu anayeingia kwa kuvunja kwenye duka halafu ana vifaa, kwa sababu walikuwa na vifaa vya kuvunjia, walikuwa na vifaa vya kuvunjia, wametembea na vifaa vya kuvunjia safe, mpaka anakwenda anavunja safe. Ina maana walijipanga kwa ajili ya kubomoa, anakwenda anavuta grili, anavunja grili, anavunja hiki, alafu anaingia ndani. Ni uhalifu ndani, ni uhalifu wa kiwango cha kutisha, si hali ya kawaida. Kwa mtu ambaye hujafanyiwa, hujaguswa kwenye hii, unaweza kuona ni maandamano, lakini kwa mtu ambaye umepitiwa na mimi, unaona kabisa huu ulikuwa ni wizi kabisa na ni ujambazi wa kiwango cha kutisha.
Kwenye eneo lako la biashara kuna wengine wamevunjiwa au?
Yes, na rafiki yangu pia amevunjiwa naye amebaki pia, alibaki, wamesafisha pia. Anaitwa Abiti, yeye nao waliingia, wamefanya kama kwangu, wameacha ofisi nyeupe.
Lakini katika eneo hilo kuna maduka ambayo yalipona.
Kuna baadhi ya maduka mengine yalipona.
Kwa mawazo yako, kwa nini yenu ndio yaliporwa na mengine yakaporwa?
Ni ngumu kuelewa kwamba ni kwa nini, yani huwezi elewa kwa sababu labda ulikuwa unaangalia, kwa sababu kama mimi pale kwangu palikuwa na vinywaji sana nje, soda, nani hizi crate za nani, katoni za maji zilijaa nje. Kwa hiyo vile walipokuwa kulikuwa kuna grili za wazi, kwa sababu walikuwa wameanzia pale kama ndo kikao cha wanakusanyikia. Kwa hiyo vilivyokuwa jirani walikuwa wanaona soda wanaweza wakachukua, walianza kuchukua soda, walianza kuchukua maji kwenye friji na nini, na baadaye wakaingia kwenye maduka ndani, wakaingia kuvunja kwenye wakala, kwa sababu maduka yote mawili yako sehemu moja.
Na mnadhani ni vijana wa pale pale au walitoka mbali?
Kundi viongozi lilikuwa ni kubwa sana. Yaani nilikuwa hata ile video, kwa sababu nayo walikuwa wale yule mlinzi alinitumia kundi lililokuwa linakwenda pale dukani walikuwa ni wengi sana. Sasa huwezi ukajua hapa ni wa kutoka jirani, wa kutoka wapi, kwa sababu kundi lilikuwa ni kubwa sana.
Unaweza kutuachia hiyo
Nitazi nani, alafu nitapata namba moja ya kuzituma.
serikali lakini watakuwa mawasiliano.
Sawa, nitazituma zote.